Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno na subscribe, na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni juu ya bwana mkubwa CHIDI BENZI baada ya kutrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakimuita kwamba amefilisika, hana pesa, amekuwa ni mtu ambaye kama vile anaombaomba hivi kwa wasanii wenzie. Leo hii bwana mkubwa CHIDI BENZI zimesambaa video clip kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja na picha zikimuonesha bwana mkubwa huyu ameibukia Arusha kwa nabii mkubwa anayejulikana kwa jina la GeorDavie. Bana, story imekuwa kubwa sana baada ya bwana mkubwa CHIDI BENZI kufika kwa bwana mkubwa Chidi, I mean, GeorDavie nabii mkuu, na ndipo hapo ambapo ilipotiwa na kuelezwa kwamba chanzo ambacho kilisababisha au kupelekea bwana mkubwa CHIDI BENZI kwenda kwa bwana GeorDavie ni juu ya maisha ambayo anapitia hivi sasa, na ilisikika sauti akizungumza bwana mkubwa CHIDI BENZI ya kwamba nyota yake imechezelewa bana, na alisema kwa bwana mkubwa GeorDavie kumwambia kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye ana nyota sana kipindi cha nyuma, amekuwa ni mtu ambaye amepata tuzo nyingi sana kuanzia mwaka 2007 mpaka mwaka 2010, alikuwa amefululiza sana kupokea tuzo za mwana hip hop bora hapa nchini kwetu Tanzania. Na hata hivyo kitu ambacho alizungumza kwa nabii mkubwa na GeorDavie ni kwamba alikuwa anafanya kazi pamoja na marehemu mtoto wake ambaye amefariki anajulikana kwa jina la producer Nisha, na ndipo hapo ambapo alieleza mambo mengi sana ambayo walikuwa wameyazungumza na marehemu mwanae wa bwana mkubwa GeorDavie. Bwana mkubwa CHIDI BENZI alisema kwamba mwanao alikuwa na future sana na ni mtu ambaye alikuwa na vision. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwaza kwamba hii vision ametoa kwa nani? Kumbe jibu ni kwamba vision hii ameitoa kwa baba yake ambaye ni wewe nabii mkuu. Kiukweli nimekuja hapa, naomba uniombee, unibariki ili niweze kurudisha nyota yangu ile ambayo ilipotea kipindi cha nyuma. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kutrend sana kwa mitandao ya kijamii na watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi baada ya hiki ambacho kimeonekana kwa bwana mkubwa CHIDI BENZI. Lakini tumeona kwamba CHIDI BENZI alikuwa anaomba mkono wa baraka kwa nabii GeorDavie, na ndipo hapo ambapo GeorDavie aliruhusu amshike mkono bwana mkubwa CHIDI BENZI na kusema kwamba nakubariki, nyota yako itarudi tena kama mwanzo. Kwa hiyo bwana mkubwa CHIDI BENZI amepokea baraka zote kutoka kwa nabii mkubwa na GeorDavie kutoka huko Arusha. Na bwana mkubwa GeorDavie kama ilivyokuwa kawaida yake, mtu unapofika kanisani kwake amekuwa ni mtu ambaye anasaidia sana watu wengi na kusupport katika swala zima la kutoa kiasi fulani hivi cha pesa. Na tulimuona bwana mkubwa GeorDavie baada ya kusema kwamba amembariki bwana mkubwa CHIDI BENZI, alimpatia kitita cha pesa kidogo akimwambia kwamba uende ukagawane na wenzio, hii hela ni ya soda. Lakini kitu ambacho tunaomba ni kwamba kama utapatwa na matatizo yoyote au kama utahisi kwamba kuna uhitaji wa kuja hapa kanisani kwangu, basi na kuruhusu tena uje kwa mara nyingine, kwa sababu nimekupenda na nimekubariki pia, nimekuwekea mkono kichwani. Kwa hiyo Mungu atakusimamia venye ambavyo utakachokuwa unafanya kwenye maisha yako ya mziki. Kwa hiyo bwana mkubwa CHIDI BENZI amebarikiwa na ndugu yetu GeorDavie nabii mkuu. Kwa hiyo tutegemea kwamba bwana mkubwa huyu atakuja kivingine bana. Ifahamike kwamba bwana mkubwa CHIDI BENZI amekuwa akihit sana hivi sasa baada ya kufanya korabo na bwana mkubwa Roma Mkatoliki na kusema kwamba bwana mkubwa CHIDI BENZI kama vile amemfunika hivi Roma Mkatoliki kwenye ngoma yao mpya ambayo wameiachia siku za hivi karibuni, ambayo inafanya poa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na ndipo hapo ambapo aliona kwamba huenda ikawa labda upepo wake unakaribia kurudi, ndipo ambapo alienda kwa bwana mkubwa GeorDavie ili kuendelea kupata baraka, azidi kuachia vitu zaidi bwana mkubwa CHIDI BENZI. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya hiki ambacho ameenda kufanya bwana mkubwa CHIDI BENZI, wengine wakisema kwamba CHIDI BENZI amefanya poa kwenda kwa nabii wa Mungu ili aweze kupata baraka, lakini wengine wanasema kwamba huenda bwana mkubwa CHIDI BENZI hali ya maisha ndio inamfanya bwana mkubwa huyu aingie katika situation kama hizi ili kwenda kujitafutia maisha. Kwa bwana mkubwa GeorDavie sio mtu ambaye anaweza akampatia maisha kama yeye venye ambavyo anafikiria, imani yake ndio inaweza ikamfanya asimame awe kama mwanzo ambapo alipotokea. Lakini wengine wamesema kwamba wanampa pongezi juu ya hiki, kumkumbuka Mungu ni jambo la muhimu sana, kwa sababu tuliona hali ya bwana mkubwa CHIDI BENZI kipindi fulani hivi alikuwa amepotea sana kwenye game, huku akiwa anajihusisha na masuala ya miadarati, watu wengi wakiwa wanasema hivyo kudai ya kwamba anahitaji maombezi zaidi ili aweze kurecover awe katika hali ile ambayo watu wengi wamemzoea. Kwa hiyo bwana mkubwa CHIDI BENZI baada ya kwenda kwa bwana mkubwa GeorDavie, mambo yamekuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akizungumza venye ambavyo anafahamu juu ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kikimhusu bwana mkubwa CHIDI BENZI kwa ndugu yetu GeorDavie nabii mkuu huko Arusha. Wewe mpenzi wetu wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya bwana mkubwa CHIDI BENZI kumrudia Mungu kwenda kwa bwana mkubwa GeorDavie? Unahisi kwamba ni sehemu sahihi na Mungu atambariki kurudi katika hali ile ambayo tulikuwa tumemzoea bwana mkubwa CHIDI BENZI wa mwaka 2007 mpaka 2010 huko? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zita trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno na subscribe, vivyo tano notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi wa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information.